Simsalimie jirani yako tu, mwambie ama aliyekaa karibu nawe hivi hivi za hewani hivi, mwambie niko sawa na niko zuri, eh? Majina yangu ni William Babalispa, Reverend Overseer. Hapa nina wageni, mama askofu, wachungaji ambao wameingia na mchungaji pia, karibu sana na mama, wazee wa kanisa ambao mpo na wadugu na wadada. Bwana Yesu apewe sifa. Nimerudi tena, tuendelee tusiendelee? Jana tukasema ya kwamba jipe moyo, jitie nguvu, pambana na hali yako. Jana tukasema tutazame juu, na tukasema pia kwamba tuweze kupanda hata hapa. Amen. Na maana yake ni kusema kwamba tumkaribie Bwana kwa mioyo. Hakika tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Hakika tuweze kumjua Mungu kwa zaidi ya venye ambavyo tumefunzwa. Wewe mwenyewe uwe na siri na Mungu wako. Wewe mwenyewe uwe na ahadi na Mungu wako ya kwamba wewe na Mungu mtakuwa kitu kimoja. Amen. Neno nzito ambalo nimelifikiria siku ya leo ni ya kwamba ni yale Mungu alinena nasi siku ya jana, ya kwamba Mungu yeye anakujua si vile unamjua, lakini vile yeye anakujua. Sema amina. Ya kwamba Mungu anakutenda na anakufanyia si kulingana na wewe, bali kulingana na yeye. Maamuzi yake kwako ni yale ambayo yanaambatana na lengo ambalo ako nalo juu ya maisha yako. Na kwa hivyo anapokutendea, hakutendei kulingana na tabia zako, mienendo yako na vile ulivyo, jina lako. Anakutendea kulingana na lile ambalo alianza zamani kabla wewe kuzaliwa. Wakati ulipojulikana kwamba utaja katika uso wa dunia, Mungu naye akapanga yako ya kukutendea. Na kwa hivyo anakutendea kulingana na vile yeye, si wewe alivyo. Sema nyuma yangu, ananitendea kulingana na vile yeye alivyo, wala sio vile mimi nilivyo. Ananitendea kulingana na vile alivyo, wala sio vile nilivyo. Rudia tena, ananitendea kulingana na vile yeye alivyo, wala sio vile mimi nilivyo. Amen. Anaponijibu ananijibu kama Mungu, wala si kama mimi. Anaponipa, anaponinenea, ananinenea kulingana na ule ubaba ambaye ama umwana nilivyo ndani yake na vile alivyo baba kwangu. Praise be the name of Jesus. Hakika ni ya kwamba hapa mama Peter mtoto wake akiingia hapa, moyo wake utakimbia kumpenda kuliko wewe, kwa sababu Peter huyu ni mama yake. Na kwa hivyo hamshukulii Peter kulingana na Peter, anamchukua Peter kulingana na yeye ni mamake. Kumtunza mtoto huyu atamtunza kwa sababu ya haki ya baba kwa mwana, si haki ya mtoto kwa mwana. Na unapoelewa ya kwamba Mungu anakutendea kulingana na haki yake ya kumtunza mtoto, wala si haki ya mtoto kutunzwa na baba, utaelewa ya kwamba upendo wa baba ni mwingi na huwezi pimika. Na hivyo ndivyo ulivyo kwa baba yako. Hivyo ndivyo nilivyo kwa baba yangu. Nimezaliwa namba 9, ni kama ninavyosema, katika familia ya watu 11. Lakini wakati nilipotazama na kutafuta siri ya mapenzi ya Bwana na mapenzi ya Baba juu ya maisha yangu, nikatengeneza uhusiano wangu na Mungu. Na leo Mungu naye amenipa jina. Sisemi ya kwamba nimefanya bidii, sisemi ya kwamba nimejitahidi ama nimefanya ambayo yanapita viwango ya kwamba ni kama vile nilivyo. Ninasema ya kwamba ni Baba aliweza kuwasilishana mapenzi yake juu ya maisha yangu. Na kwa hivyo katika mkutano huu wa leo na semina hii, makusudio yangu ni ya kwamba tunapoanza, nitaacha mtu ameinuka mahali juu. Nitaacha ya kwamba mtu ameinua uhusiano wake na Mungu. Nitaacha mtu tayari ameshampokea Baba vile alivyo juu ya maisha yake, wala si vyenye watu wanatuambia juu ya baba yetu.
Si vyenye tunasoma katika vitabu na matelevisheni juu ya Mungu, lakini utakuwa na ushirika wa haswa na Mungu wako. Praise be the name of Jesus. Amina. Ni wangapi wako tayari tuendelee? Amen. Fungua moyo wako Bwana akunenee. Fungua moyo wako Bwana akutendee. Fungua moyo wako uweze kuwasilisha pamoja ama sababa na moyo wa Mungu. Amen. Wewe unajua Biblia inasema ya kwamba Mungu wakati alipomtafuta Daudi, wakati alipotaka kujiinulia mfalme, yeye alitangaza akasema kwa Daudi ya kwamba nimemuona mtu mwenye moyo wa Mungu, mwenye moyo wangu. That is what God looks for. Hilo ndilo Mungu anatafuta, mtu ambaye moyo wake unafanana na wa Mungu. Chaguo la Daudi halikuwa tu chaguo, bali lilikuwa ni chaguo ambalo Mungu anatazama moyo. Na akamwambia Samueli ya kwamba mimi siangalii vile mtu anaangalia, lakini mimi natazama moyo. When you know, wakati utakapojua kwamba Mungu huwa anatafuta moyo, haangalii tabia, haangalii tu mienendo, haangalii tu usemi, lakini anaangalia, je, ndani ya moyo wako kuna Mungu? Ndani ya moyo wako yeye ako namna gani? Na wakati utakapompanua Mungu wako, amen, na umpe nafasi pana ndani ya moyo na ndani ya mawazo yako, uzindishe Mungu mambo ambayo yanakutawala, uzindishe Mungu mambo ambayo unashughulikia kila siku, na umpe ibada ya ziada ndani ya moyo wako, umpe heshima ya ziada ndani ya mawazo yako, katika shughuli zako za kila siku, umpe Mungu heshima za ziada na masaa ya ziada. Kila wakati usikia kwamba ni mimi nahitaji Mungu, wala sio yeye ananihitaji. Utakapoingia ndani yako na ufahamu hivyo ya kwamba Mungu wewe ndio unamtaka na unamhitaji, kweli ya kwamba anaweza fanya bila wewe, lakini wewe huwezi fanya bila yeye. Sema amina kama mtu ambaye ako na afya. Haleluya! Ya kwamba yeye, wewe ndio unamhitaji Mungu, wala Mungu anaweza fanya bila wewe. Wakati utakapojua hivyo, basi utatenga nafasi pana ndani yako kwa ajili ya Mungu. Niliwaambia jana juu ya mahusiano kati yangu na mke wangu, na nikasema ya kwamba hayo mahusiano hayawezi yakaingiliwa na chochote kile. Alipoingia katika maisha yangu mke wangu, yani aliingia akaondoa nafasi ya mama, aliingia akaondoa nafasi ya baba yangu, ndugu zangu wote wakaondolewa, yeye nikampa nafasi ya kwanza. Na kama niliweza kumpa mke wangu nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu, ni kuonesha ya kwamba nina uwezo wa kumpa pia Mungu nafasi ndani yangu pana kuliko wengine. Haleluya! Na kuuliza siku ya leo, wewe jihoji na ujiulize ndani ya moyo wako, ni nani aliye na nafasi pana ndani yako? Ni babako, mamako, ndugu yako, dada yako, mtoto wako? Ni nani ambaye ako na nafasi ya kwanza? Ukipata shida saa hii, ni nani wa kwanza kupigia simu umwambie tafadhali niko na dharura, njoo uniokoe? Wengine ni ndugu zao, wengine ni wazazi, wengine ni watu wao, lakini pia nafasi ya Bwana inapaswa kuwa pana kuliko ya wenzako. Amen. Nami naomba Mungu nipe msaada, unisaidie Bwana kutengeneza ya makao ndani ya moyo wangu, nisaidie kukupenda na upendo wa dhati, nisaidie kukusikia unaponena, nisaidie Baba katika siku ambazo nimebakisha za uhai huu, niweze kuwa na ushirika ambao hauwezi ingiliwa na chochote katika siku ambazo nimebakisha katika dunia hii. Mwenyezi Mungu nisaidie. Nisaidie nikutumikie, si kwa sababu nimeitwa. Nisaidie kukutumikia si kwa sababu watu wanataka nikutumikie, lakini nikutumikie kwa sababu Bwana mimi nahitaji kuwa na ushirika na wewe. Bwana asifiwe. Wacha siku ya leo tuingie ndani kidogo. Amen. Na najua kwamba tutabarikiwa in the mighty name of Jesus. Ambia jirani yako, kaa kama mtu ambaye ako kwa semina. Amina.
Mwambie kusema amina ni wajibu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni kazi yangu mimi, nakata jasho hapa, wewe gonga amina. Tunapatana hewani tukienda mbinguni. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Maana lazima tuondoe vikwazo. Vitambaa, milango ambayo imetuzuia tusipatane na Mungu. Yeye Mungu wakati anapotafuta mtu wa kupatana naye, yeye haangalii kimo, urefu, upana, yeye haangalii sura, haangalii kabila. Yeye anamtafuta tu mtu mwenye moyo. Moyo ambao uko unamfuata Mungu. Amen. Amen. Mpe mtu haifai, muulize moyo wako uko unatafuta nani? Moyo wako unamtafuta nani? Moyo wangu unamtafuta Mungu. Amina. Yaje mema mabaya, bado mimi nitakaa huko. Maana nilikotoka ni mbali, mahali nimebakisha ni pafupi sana. Amen. Na yale ambayo nimeyapata tangia wakati nilipomwamini Mungu ni mengi na siwezi yapata duniani. Hakika ni ya kwamba wengine walio katika uso wa dunia wananitamani na huwa wanashindwa watafanyaje wawe kama mimi. Lakini kile ambacho kimenifanya niwe vile nilivyo ni kwa sababu nimempa Mungu nafasi ya kwanza. Yaani ninasikia ya kwamba ni Mungu tu. Imani yangu ni Mungu, sijakamilika, lakini naomba tu nikamilishwe na Bwana. Lakini imani yangu ni Mungu. Haja huwa zinanisonga na mashida inanisonga, magonjwa, lakini ninaponyamaza hivi ninajiuliza mimi ni wa nani na ni nani ambaye ananitawala? Ninasema ni Mungu. Naambia watu achaneni na mimi, yeye ananijua. Praise be the name of Jesus. Nasema praise be the name of Jesus. Leo nataka tuingie katika hatua ya pili. Naanza hatua ya pili. Siku ya jana tulinena juu ya kutazama juu na kumkaribia Bwana. Sasa leo nataka twende tukae chini na Bwana. Praise be the name of Jesus. Leo twende tukae chini na Bwana tutengeneze mkataba. Sema nyuma yangu, mkataba na Mungu. Maagano na Mungu, mapatano na Mungu. Lakini neno haswa ambalo ndilo kuu katika funzo la leo ni mkataba na Mungu. Haleluya. Tusome andiko, saa zangu zimesonga. Tunasoma katika Zaburi 25 aya yake ni 14. Zaburi mlango sura, ni nini hii? Ni mlango ama ni sura? Ni mlango. 25 sura ndiye 14. Tuko pale. Fungua leo, leo nataka mfungue. Niko naenda haraka leo, mnisamehe sana. Nitakimbia kimbia, lakini tunaweka mkataba. Sema mkataba na Mungu. Mkataba? Mkataba? Unajua mkataba na Mungu unamkosesha mtu amani kwa sababu ya yale ambao walipatana na waliagana. Naye Mungu anakosa amani kwa sababu ya mkataba wake na yeye na wewe. Praise be the name of Jesus. Amen. Ni Zaburi 25:14. Neno langu lasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Someni pamoja nami, twende pamoja. Wale wamefungua, 1 2 go. Siri ya Bwana iko nao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Sema tena, siri ya Bwana iko nao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Sema tena, siri ya Bwana iko naye atawajulisha agano lake. Funga Biblia, tuseme bila Biblia. Siri ya Bwana iko nao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Sema tena, siri ya Bwana iko nao wamchao, naye atawajulisha agano. Twende sasa tuanze kufikiria hilo neno. Tuende tuanze moja, neno tuchukue neno moja kwa moja. Sawa? Siri ya Bwana. Sema siri ya Bwana. Ni kumaanisha kwamba Bwana Mungu ni Mungu wa siri.
Sasa tunashukulia neno moja kwa moja. Siri ya Bwana. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa ya kwamba Bwana ni Bwana, lakini ni Bwana wa siri. Na katika maisha haya kila mtu Bwana ako na siri yake. Na katika maisha haya ambao ninaishi kila siku, hata mimi kuna siri ambazo bado sijazipata kwa Mungu. Kuna siri ambazo sijafunuliwa. Na hizi siri Biblia inasema ya kwamba kuna wale ambao wanapokezwa, wanapewa. Hawa ni wale ambao wamefanya nini? Wamchao. Na kwa hivyo ukitaka kuwa na siri, oh my God, na ukitaka kujua mapenzi ya Mungu yalivyo juu yako, na ukitaka kufunuliwa siri za Bwana, na ungetaka ya kwamba Bwana akuweke mahali pa siri na akupe utumishi wa siri ambao bado haujajulikana, maana siri ni jambo ambalo halijafunuliwa, ni jambo ambalo halijaonekana, ni jambo ambalo haliko wazi, bado limestiliwa mahali. Na naongea na mtu siku ya leo ambao bado haelewi vile kesho itakavyokuwa, bado unashindwa vile itakavyokuwa mwaka ujao. Ningetaka kuambia siri siku ya leo ya kwamba tulia, maana as long as ya kwamba ikiwa kwamba umemcha Mungu, yeye ako tayari kukufunulia siri zake. Na ninaomba katika mwisho wa ibada hii ya kwamba Mungu akulainishe pamoja na siri zako, ya kwamba zile siri haujafahamu, zile ambazo hujapokea, zile ambazo hujaonyeshwa, Mungu kutoka leo akufanye mmoja kuwa mrithi wa wale ambao wanaweza ekeza siri zake. And I pray in the name of Jesus ya kwamba Bwana, hata katikati ya ibada hii unifunulie siri ambazo zinaambatana na hali yangu ya maisha, siri ambazo zinaambatana na hali yangu ya afya, siri ambazo zinaambatana na hali yangu ya kifedha. Bwana, ninaomba siku ya leo, kuna mambo yanafaa kufunuliwa. Nimeishi katika giza siku nyingi, nimeishi katika kutojua siku nyingi, lakini ambapo nimefika Baba, maana ninakuja wewe Mungu wangu, ninaomba in the mighty name of Jesus, mwanao nikubalike mbele zako, niweze kufunuliwa siri ambazo zinaambatana na maisha haya, maana nilikufuata kwa kupenda na nikaamua ya kwamba nitakufuata, sikuwa na nakufananisha, lakini wewe ulikuwa wa kwanza, na mpaka leo wewe Mungu ndiye wa kwanza. Nimepitia mapito mengi, nimeinewa, nimeingiliwa, lakini Bwana nimesimama. Nimekuwa na sababu za kukuacha, lakini nimesimama wima Bwana, nikijua ya kwamba mimi nakupenda, na maana wewe uchunguze siri za mwanadamu. Ninaomba in the mighty name of Jesus, nilainishe maisha yangu na siri zako. Inua mkono kama unasema hivyo, sema amina. Hakata magata sokosete yende mazotarabagoya. In the mighty name of Jesus. Mwambie jirani yako siri za Bwana. Mwambie fuatilia siri za Bwana, maana hizo ndizo unahitaji. Wengine wametegemea masomo, lakini kumbe kuna siri za Bwana. Wengine wameweka matumaini yao juu ya hela zao, lakini kumbe kuna siri za Bwana juu ya maisha yao. Wengine wametumainia magari, lakini natangaza leo ya kwamba huwa wanaacha magari, bado wanamtafuta Bwana, maana yeye ndiye aliye na siri za maisha yao. Inua mkono, sema Bwana. Inua mkono, sema Bwana, natamani siri zako katika siku za maisha yangu. Natamani siri zako juu ya ndoa yangu. Natamani siri zako juu ya ibada zangu. Natamani siri zako juu ya kazi zangu. Hey, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Woo. Woo. Mpe mtu high five hivi ya juu, salamu za juu, mwambie siri za Bwana. Maisha karamazoza, siri za Bwana, siri za Bwana, sema siri za Bwana. Hallelujah.
Kuna siri ambazo Bwana bado anafunua kwa watu siku ya leo. Leo naenda kumtafuta Bwana ya kwamba aweze kukujulisha vile ambavyo itakavyokuwa, maana Mungu anaandamana na wale ambao wanamcha na ambaye ako tayari kuwafunulia siri zao. Katika kitabu cha Amosi alisema ya kwamba wawili hawezi enda pamoja bila maagano, sivyo? Amosi 3:3 ya kwamba wawili hawezi enda pamoja bila nini? Bila mapatano. Na basi kama wanaenda wawili wakiwa na mapatano, na sisi tuko na safari na Mungu wetu, si lazima tupatane? Si lazima tupatane? Wala si mambo yayo yakitutokea kwa ajali. Wewe sio mtu wa kutokezewa na ajali. Wewe ni mtu wa kupokezewa siri za Bwana. Nakumbuka siku zenye mamangu alikuwa anaaga. Alitolewa katika mji akaletwa mahali nilikuwa naishi, tukakaa na yeye. Na tukaishi naye, nikampeleka hospitali mwaka wa tisini na ngapi? Ishirini, inaitwa nini? 2019, 2019. Tukakaa na mama, nikampeleka hospitali hii, natoka naenda hii. Mama akawa amezidiwa. Asubuhi huwa anauliza ako wapi mchungaji? Anachechemea, anakuja kwangu kunitafuta, mchungaji, nilikuwa nataka. Mungu tu akanionyesha mama taaga. Na ilikuwa ni Disemba huku nyuma, kitu Disemba 3 hivyo. Tukaenda sherehe ya kifamilia. Mama kakaa hapa kama tu ako hana uwezo, si ndio? Amedhoofika tu. Mimi nikasikia tu sauti, mama ataaga na hauna picha ambayo utaweka kwa jeneza kumzika. Kwetu huwa tunawekelea picha eh? Nikanyanyuka, nikachukua simu yangu, nikakaa mbele zake bila yeye kujua vizuri, nikampiga picha mzuri, chwaka. Nikaiangalia, nikaona hii inafaa kuwekelewa kwa jeneza. Nikaiweka kwa simu yangu. Siku zikaendelea, sisi za Bwana ziko na wamchao. Tarehe 25 mimi namchukua mke wangu tunaenda sherehe tu za Christmas Disemba. Kumbuka sasa ni kama tarehe 3 Disemba nimefanya hiyo. 13 nika 25 nikienda hivi nikatoa simu yangu nikamwambia mke wangu, mama anaaga na hii ndio picha ambayo tutawekelea kwa jeneza. Mke wangu alisema, we, kwa nini umefanya hiyo? We unajua huwa unasema mambo na yanafanyika. Nikamwambia sasa Mungu aliniambia, kwa nini sifanye? Tukaendelea na mama. Siku zilizoendelea mwezi wa Januari hivi, nikachukua records, receipt zote za ugonjwa wa mama, vitabu na nini zote, matibabu, nikaziweka kwa faili. Nikaenda kwa baba siku ya Alhamisi. Nikamwambia baba, hiyo ni Alhamisi ya tarehe kitu 15 hivi Januari. Nikampelekea baba, nikamwambia baba, nimekuja wakiwa na mama hapo. Mtu atakapokuuliza, naambia baba, mtu atakapokuuliza ni ugonjwa wa mama ulikuwa upi, utoe hizi, maana hizi ndizo ninaelezea matibabu ambayo nilikuwa natibu mama. Akachukua akaweka. Mimi sijui. Jumapili tukaenda kwa ibada. Mimi naendelea kuhubiri hivi, nikachungulia nikaona mama analetwa kanisani wakitumia kiti, anasonga polepole hivi, amelemewa, anaketishwa kwa kiti kama hiki. Analetwa tena, anaketi. Nikasikia uchungu, nikamwangalia hivi, nikasikia tu sauti inaniambia hiyo ndio siku yangu ya mwisho kumuona. Kwa ibada akaja akakaa hapa hivi. Mimi nikaendelea kuhubiri. Katika mahubiri nikasikia tu nifanye ibada. Yaani Mungu anafichua siri tu kwa watu wa mchao. Sijui kama unaelewa vile nasema. Na unafaa kukasirika ukijua kwamba hauna siri ambazo Mungu anakufunulia. Maana hamna lingine katika dunia hii ambalo unaweza linga nalo juu ya ushirika wako na Mungu. Yesu wakati alipokuwa hapa duniani alikuwa analinga na anainua mikono anasema, babangu, ninajua kwamba huwa unanisikia. Maana walikuwa na ushirika na baba yake.
Kwa ajili ya hawa ningetaka ufanye hili na hili, lakini yeye na baba walikuwa roho moja, wametokeza roho pamoja. Amen. Tamani tu moyo wako upatane na moyo wa Bwana. Tamani tu kuelewa siri za Bwana. Funga macho yako kidogo, mwambie Bwana, nifunulie siri za maisha yangu, nifunulie siri zako Bwana. Fungua kinywa, kila mtu afungue kinywa aombe ya kwamba afanye ombezi katikati ya neno hili. Ningetaka tu Baba yangu ya kwamba nipate kuona siri zako, maana Mungu ninakuheshimu na kukucha ndani ya moyo wangu. In Jesus mighty name. Sema amen. Sema amen. Yaani nimesikia hilo ombi ni nzito kuomba. Naongea na nyinyi. Ombi hilo ni nzito, ni ngumu kwako kuomba. Haya, sema kwa sauti. Kila mtu aseme kwa sauti. Inua mkono, sema Mungu wangu. Yaani sema tu kwa lugha yako. Omba tu. Nataka kusikia watu wakiomba. Sema kwa nguvu bila uoga. Kwa lugha yako. Mimi naweza sema kwa lugha yangu. Woi Ngai ndeithia ngĩe na thiri cia hitho yaku igũrũ rĩa ũtũũro wakwa. Vile utakavyosema Mungu akusikie katika jina la Yesu. Kama unasikia kwamba Mungu ananena na wewe, tafadhali inua sauti yako na umwambie Bwana, nimechoka kwenda peke yangu, nimechoka kukaa ni katika giza, nimechoka bila kujua mambo. Kuna siri ambazo nimefichwa na marafiki, wengine ni wale tuko nao karibu na mimi, wengine ni wale tumezaliwa pamoja, wengine ni wale ambao tuko katika uhusiano, lakini kutoka leo nimekataa kwenda bila siri zako Bwana, hata katika siku ambazo nimebakisha katika uhai huu wa maisha haya, naomba hizi siri bado zifunuliwe in my life in the name of Jesus. Amen. Nimalize kusema basi, nikawaita, nikamwambia mama njoo hapa, mama aletwe hapa, nikamwambia mwekeni kiti hapa, nikamwangalia, kanisani kwangu kuna ndugu zangu na dada zangu, dada yangu mmoja na ndugu zangu kadhaa na watoto wa dada zangu. Kwa hivyo kulikuwa na kama watu 6 hivi. Nikamwambia mama, niangalie. Leo nataka kukuombea ombi, si kama mtoto wako, lakini kama mchungaji wako. Na naenda kukuombea hili ombi la kukufungua. Na naomba tu ufungue moyo wako unipokee nikufanyie hili ombezi. Mama akaanza kulia. Nikaita ndugu zangu nikamwambia watoto wote wa mama huyu. Nilitumia huo usemi, watoto wote wa mama huyu wakimbie hapa. Waje mama huwezi piga magoti. Kwa hivyo wacha uzao wako upige magoti badala yako. Nikamwambia jioni mpige magoti hapa mbele zake. Wakapiga magoti, akawekelea mikono. Nikafanya ombi la kumfungua mama. Kamwambia mama, utumishi ambao huyu mama amekutumikia unafaa awe na amani katika mwili huu. Baba, kumbuka dhabihu ambazo ametoa. Ninazinua siku ya leo na kuzilete tena mbele zako ziwe kumbukumbu juu ya maisha yake. Nakumbuka hilo ombi venye niliomba. Tukamaliza, nikasema, nikafunga ibada, nikamwambia mchukueni mpeleke nyumbani. Kwenda nyumbani, wakaenda wakala chakula cha saa 7. Alafu baadaye tukashukuana, kulikuwa na ibada kwa ndugu yangu mwingine mchungaji, tukapanda gari tukaenda kwa ibada saa 9 hivi, wakati tu tunapofanya mchango ili sasa watu watoke waende nyumbani. Mama alienda kutoka kwa kiti na alikuwa amekaa hivi, akatembea kufika kwa mlango akaanguka. Mimi nikitoka nikapita mlango wa wachungaji, yeye alianguka pale. Nilikuwa nje pale hivi naona watu wanapepeta mama hivi kwa upepo apate hewa. Nikaambia mmoja akakimbia, si ukuje na mama ameanguka. Nikamuuliza, sawa, wacha apumzike. Nilisema hivyo. Nikaenda nikaleta gari, nikajua ni venye kimeendelea, nikamwambia mwekeni hapa. Sikumuongelesha, nikamwekelea. Tukaanza kwenda hospitali. Akiwa kwa gari akaniambia nasikia kiu. Nikamwangalia hivi nikamwambia, mama, usiwe na hofu. Mimi mwanao niko hapa. Mama, nitakuangalia na nitakutunza. Maneno yangu ya mwisho ya mama ni haya. Akaniambia nipeni maji, akanywa hayo maji. Kufika tu hospitali hivi dakika 5, kumtoa kwa gari, tunamwekelea kwa trolley kumbeba hivi. Akaambia mke wangu Mama Rispa, niangalie nisionekane uchi. Yaani angalia nguo yangu ni stiri nguo, si unaelewa? Neno la mwisho lake kwa mke wangu.
Kuwekelewa kwa kitanda hivi akaaga. Nilikuwa nasema nini? Kutoka siku hiyo sijawahi fichwa siri na Mungu. Kutoka siku hiyo, yani siri za Bwana ziko nao chao. Jumapili zilizopita 4, 3, kuna mambo nimefanya kanisani kwangu, washirika hawajui hata moja, lakini mimi nilikuwa najua kile ambacho ninafanya. Hawakuelewa. Mpaka leo hawaelewi kile kinaendelea, lakini mimi ndiye tu najua vile Mungu amepanga juu ya maisha yangu. Na kuna mambo nimeambia mama, nimeambia Mishiki, kuna mambo Mungu anafanya katika siri kuhusu maisha yangu kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Na bado hilo atafanya litakuwa kwa sababu ya utukufu wa jina lake, na pia hili kanisa na mama mtakuwa sehemu ya hiyo ambayo Mungu atafanya. Mnanielewa wapendwa? Kwa hivyo leo nimekuja kuniongee kwa kifupi ama kwa wepesi. Tafadhali usitosheke tu kuwa katika giza. Tafuta tu kujua siri za Mungu. Tafuta tu Mungu akufichulie kwa nini anakupenda. Mimi kuna mshirika alitoka kanisani, mama mshirika akaja akaenda kafunga siku 7 akitaka niondolewe kanisani. Wakati alitoka alirudi, tulipatana naye kwa njia hivi kabla atoke kanisa. Akaniangalia, akamsalimia, uko salama? Yeye umetoka maombi? Akaniambia nimetoka maombi, lakini wewe isipokuwa ni vile Mungu anakupenda, isipokuwa ni vile Mungu anakupenda. Alipiga kelele hivyo. Acha nikwambie Mungu anakupenda, na akaenda zake. Kumbe baadaye nikagundua ya kwamba maombi yake yalikuwa kinyume na ibada zangu. Lakini kwa sababu, yani sitaki kusema mara ngapi Mungu ametuma wenda wazimu kuja kuninyoshea kidole hivi, wakikimbia wakisema nduru, watu watatu wakisema wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, huyu ameteuliwa. Yani natamani siri za Mungu. Sema amina. Sema amina. Na siku ya leo nataka niombee watu hapa ambao bado wako katika giza. Watu ambao bado wanaona kwa nini? Kuona, utaona vizuri. Tunasema neno Kiswahili? Eh? Nipatie neno kwa haraka. Maluelue. Aha. Yaani hauoni vizuri, unaona giza giza. Kutoka leo utaona wazi na utaona sawa. In the mighty name of Jesus. Tunaenda kuondoa roho ya ujinga. Tunaenda kuondoa roho ya kutojua. Tunaenda kuondoa roho ya kutofahamu. Tunaenda kuondoa roho ambazo zinatustiri katika kutofahamu na kutojua na katika giza fulani katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mbona unashangaa? Si tusome katika Zaburi 50 mstari wa 4. 50 mstari wa 4 napomalizia. Hivi ndivyo Bible inasema ama Biblia inasema. 50 mstari wa ngapi? Watano. Tulisoma 25 mstari wa 14, sasa tunasoma 50 mstari wake wa 5. Sema siri za Bwana ziko nao wamchao, naye atawajulisha agano. Sasa nataka tuangalie kipengele cha agano. My God. Kwa maana God will never walk with you without a covenant. Mungu hataweza kwenda na wewe mahali isipokuwa muwe na agano. Nikwambie tena, Mungu ni Mungu wa maagano na Mungu ni Mungu wa mkataba. Na tangia siku za Adamu na Eva, kwanza kabla ya kuachilia aliweka agano nao. Akawaambia mkae katika shamba hili, mlitunze na mlilinde, nami Mungu nitakaa, nitakuwa pamoja nanyi. Yaani endelea katika Abrahamu, Isaka na Yakobo, wale ambao walimtangulia manabii, wale ambao walitangulia, ambao walikuwa ni majaji, ambao walitangulia mpaka wakati wa manabii, waamuzi, manabii, mpaka wakati wa wanafunzi. Hakuna yeyote alitembea na Mungu bila maagano. Ni Sisi tu ambao tumekaa kanisani kana kwamba tumetosheka. Ni sisi tu huwa hatujali agano la Mungu pamoja na maisha yetu. Lakini ninafurahia kwa sababu Bwana amewainua watumishi ambao wameshika maagano yao na madhabahu, wameshika maagano yao na kazi ya Bwana, watumishi ambao hawawezi achilia maagano yao ya utumishi na Mungu wetu. Lakini zaweze sisi ambao ni washirika ambao hatuna haja na maagano ya Mungu, naona siku ya leo ni siku ya kutengeneza maagano na Mungu. Maana ni kwa sababu ya maagano ndio maana niko hapa, Mungu wangu amenifikisha hapa. Singekuwa wengine wako shughuli zao, mimi nilipa gharama nikafika hapa, siku zangu nikaziweka kando, sikuja hapa juu ninalipwa, nimekuja kwa sababu niko na agano na Mungu wangu. Na hayo ninayafanya leo yatafanya Mungu naye atimize agano ambalo ako nalo ndani ya maisha yangu. Sikia, agano za Mungu huwa zinachokozwa. Agano za Mungu huwa mtu anaziingilia. Yaani unaenda tu kuingilia mambo ya Mungu ili atimize agano juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Juzi wakati nilikuwa ninataka hilo ambalo Mungu amenipa kulikuwa kuu na lilikuwa kubwa hivi, niliwaambia mke wangu nimechoka kwa sababu kuna siri nataka, kuna jambo nataka lifanyike juu ya maisha yangu. Nikamuuliza mama mke wangu nitafanya nini? Nikamwambia ninaenda mahali kufanya utumishi. Na nikamwambia naenda kujenga, maana kuna familia iko na shida. Nitachukua hela zangu niende niwajengee nyumba na hela zangu, nikae huko wiki moja nikijenga, niende nibomoe lile nyumba walikuwa nalo na niwaachie, nitoke huko kama nimejenga. Nikaenda mbali, nikaweka gari yangu mafuta, mimi nikaweka nguo zangu kwa gari, nikaondoka. Ukienda kwa mtandao wangu wa Facebook utaona kazi nilifanya. Nikaenda nikajenga, kubomoa nyumba mzima, watu ambao hawako wanajiweza na mafundi nikalipa, tukapanda nyumba, tukaweka nyumba hivi mzima, rumu mbili. Nikajenga kando kando, nikanunua mabati, bao nikapasua, nikaweka bao, nikaweka milango. Siku ya Ijumaa nikamaliza, ilikuwa Jumatatu. Nikamaliza. Nikarudi. Nikamwambia sasa nimewachia nyumba mnaweza ingia. Lakini nikamwambia sitawaachana na nyinyi mpaka nilete kitanda na mattress. Nikarudi wiki moja nikatafuta kitanda na mattress nikawapelekea. Nilipomaliza nikaenda nikamwambia mke wangu, sasa milango itafunguka. Sasa milango itafunguka. Sikia, sikia. Si nasema juu ya mkataba na maagano na Mungu. Baada ya siku chache ndizo maripoti za kwenda ng'ambo ziliingia. Yaani naambiwa kwamba yani natafutwa na nchi mbili. Yaani napaswa kwenda nchi hii na napaswa kwenda nchi hii. Sasa mimi nichague. Hii unalipiwa nayo hii unaitiwa kazi. Utaenda gani? Sasa ninakaa hivi. Na ninafaa kwenda siku zozote kutoka leo. Yaani nasema hivi, nilitimiza agano na Mungu naye akatimiza agano na mimi. Yaani nakwambia hivi, Yaani nakwambia hivi, agano la Mungu linachokozwa. Wewe uelewi? Yaani chokoza Mungu kwa sababu ya agano. Nakumbuka siku za kwanza zangu za kufanya agano na Mungu, nilienda Mombasa kwa mchungaji mkuu anaitwa Wilfred Rai. Akahubiri akasema mtu ambaye angetaka kufunguliwa maisha yake aanze kupata neema ya kipekee, aje hapa mbele na atafute mbegu ambayo inamfaa na inatoshana na maono yake. Sikuwa na hela, nikaenda nikapiga simu nyumbani, nikaambia mama, ambia watu fulani waende shambani, waende wavunje mahindi mbichi, waende wauze, wanitumie shilingi 10,000 za Kenya. Nikaja nikaziweka kwa kibahasha, nikapeleka kama dhabihu, nikasema Mungu na kuchokoza. Nilipomchokoza Mungu alichokozeka. Kiswahili. Alifanya nini? Alichokozeka, maana yeye Mungu huwa anachokozeka. Wakati alipokuwa na kina Abrahamu, Isaka na Yakobo na wale ambao walimtangulia, alikuwa anawauliza, unataka nikufanyie nini? Fanya dhabihu kwanza, nichokoze kwanza. Lakini sisi ni watu ambao hatujui kuweka agano na Mungu. Agano la dhabihu huwa linainua madhabahu ya Mungu kufanyia. Na ningetaka mtu ambaye angechoka kuishi venye anaishi siku ya leo, umwambie Bwana, kutoka leo tunafanya mkataba. Ati hivi ndivyo nitafanya na wewe utafanya hii. Yaani unamuita Mungu mkutano. Unamwambia Mungu, natamani uponyaji.
Lakini najua ya kwamba Mungu wewe unaweza, nitakutolea dhabihu kwanza. Nyakati niliponyanyuliwa na Mungu mpaka mahali pa utoshelevu wa kifedha, niliweka mkataba na Mungu juu ya matoaji. Nikamwambia kutoka leo sitakuwa nikitoa chini ya shilingi 1000 hizi kwa wiki. Jumapili fungu langu la 10 halitapita hili. Nikaamua kumchokoza Mungu na fungu la 10. Sikia hii, kuna watu huwa wanapinga fungu la 10, shauri yao wakae huko, lakini sisi tunaliamini maana lina mkataba. Unanielewa? Wewe ambaye huwa hautoi kwa uaminifu, elewa ya kwamba sisi tunatoa kwa uaminifu maana tunajua umuhimu wa mkataba wa fungu la 10. Nikamwambia Bwana, nitakuhesabia hela ambazo ninataka, si ambazo nimepata. Sikia hii. Hela ambazo ninataka na nitakutolea fungu kabla nizipate. Nikafanya bajeti yangu. Nikaona bajeti yangu kwa mwezi ni shilingi 1000 fulani. Nikamwambia Bwana, hilo ndio litakuwa fungu langu kila Jumapili, alafu nikitoa nitakuwa ninangojea uzilete. Nakwambia Mungu ni Mungu wa mkata. Mkata alifanya. Sijaianguka mpaka leo. Soma pale, soma pale, soma pale, soma pale nimalizie. Inasema hivi Biblia ya kwamba ngapi hii? 50 mstari wa 5. Nikusanyie mimi wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikia hii. Niletee pamoja mimi wacha Mungu, nikusanyie ambao wanamwabudu Mungu na ambao wanamcha Bwana Mungu, waliofanya agano nami na dhabihu. Kwa hivyo ni Mungu, ni Mungu wa nini? Wa agano. Lakini maagano ya Mungu ni ya dhabihu. Na unamuinua Bwana, unasema kutoka leo naweka nadhiri mbele zako. Wapendwa, kuna mbingu zinafaa kutangaza haki kwake Mungu. Yaani kutangaza haki kwa Mungu ni kusema mbingu zinamwambia Bwana, wewe unaweza mbariki. Wewe huyu anafaa kununua. Mbingu zinatangaza haki. Haki ni uwezo wa Bwana wa kutenda. Na zinatangaza haki ya Mungu, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Maana yeye ndiye anaamua. Yeye ndiye muamuzi juu ya maisha yako. Na kwa hivyo unafaa kujifunza kutoka leo kuwa mtu wa kuweka maagano na Mungu. Sema maagano. Siwezi taja kutoka Biblia maana ni ndefu, lakini ni kuanzia Ibrahimu. Mungu alimkuta akamwambia, toka kwa watu wenu nikuonyeshe nchi ambayo nitakupeleka. Akafanya agano la kwanza, nchi yenye maziwa na asali, nami nitakupa kizazi ambacho kitakuwa kingi kuliko mchanga wa baharini na kuliko nyota za angani. Huo ulikuwa ni mkataba wa Mungu na Ibrahimu, na Ibrahimu akaheshimu mkataba na akatoka nchi ya kwao. Leo unamtumikia Bwana, je, uko na mkataba? Uko na maelewano? Uko na deal? Kiswahili Kiingereza deal, eh? Ile tunaita deal. Je, uko na deal? Sijui ni nani ambaye ananielewa. Ni nini ambacho kinakufanya uje kanisani mapema? Ni nini ambacho kimekufanya uje semina? Ni kwa sababu umeitwa ama uko na mkataba? Je, ni kwa mtumishi wa Mungu Meshack, kwa nini bado wewe ni mwaminifu kwa mama? Miaka 4 nimekuja hapa bado naona wewe unakimbia kwa mama, unamheshimu, unamwangalia hivi. Yaani ni kwa nini? Ni kwa sababu moyo wako wewe mwenyewe uliamua ya kwamba utaweka mkataba kati yako na mama. Na kuna mkataba wa mawazo, wa fikra na wa moyo. Hauwezi ukamkaidi mama, naye mama hawezi akakukaidi. Si ni kweli mama? Na wewe unampenda Meshack sana hata kuliko wengine wote hapa kanisani. Kwa nini? Kwa sababu Una mkataba wa moyo na Meshaki. Sema ndio. Sema ndio. Mimi nina mzee wa kanisa pale kwangu ambaye tulikuwa vijana na yeye. Yeye ndiye mdogo wangu. Hiyo tulikuwa vijana na yeye, sikuwa mchungaji. Tukaenda tukaoa. Nikaja nikafanyika mchungaji, akaja akafanyika mshirika. Nikaona huyu mkataba wake na mimi uko juu, nikampa kiti cha mzee wa kanisa. Juzi nimemwachia kiti cha mdogo wa mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu ya mkataba wa mawazo na mkataba wa moyo. Sikia hili pigo ni kugonge nalo, ya kwamba Mungu hatakufanyia chochote mpaka wakati utakapotengeneza mkataba na yeye. Hata nikikosa kusoma lolote, elewa hivyo. Na umtumikie Mungu kwa sababu ya mkataba, agano. Yaani msemezane na Mungu. Yaani sitaki kusema yale maagano ambayo Mungu alifanya mengi, maana saa zangu zimeisha, na wale ambao walitutangulia wazee wa zamani. Lakini hakika tunajua ya kwamba hata wakati alipomuita Gideoni, Gideoni hakutoka kabla aweke mkataba na Mungu. Sema ndio. Nasema useme ndio. Hakutoka Isaka mpaka wakati walipoagana na Mungu. Daudi hakutumika mpaka wakati walipofanya nini? Walipopatana na Mungu. Yaani Mungu ni wa maagano, na kuna maagano ya Mungu kwa mtu, na kuna maagano ya mtu kwa mtu, na kuna maagano ya serikali na wananchi. Wewe niambie, ni serikali gani utaheshimu kama haina mkataba wa kutumikia raia wake? Sisi kwetu tunaheshimu serikali kwa sababu tuna mkataba. Niipatie kodi na itumikie. Ninamchagua mbunge ambao ninajua kwamba atatimiza mkataba kati yangu na yeye mbunge. Yaani atakuwa na mkataba wa raia na mimi. Si ni kweli? Je, wewe una mkataba na mtu na mtu? Lakini kwa nini usiwe na mkataba na Mungu? Kaa chini muandikie, yaani useme kutoka leo nitakuwa nikifanya hivi, maana ninategemea Mungu anifanyie hivi. Huo ni mkataba. Unanielewa? Unanielewa? Afadhali unijibu, wengine wanyamaze. Unanielewa? Uliza jirani yako, una mkataba? Una maelewano? Una agano na Mungu? Maana huu ndio utumishi. Wanafunzi walichoka, wakaenda hivi, wakaenda hivi, wakaona hapa tunapoteza. Wakaona Yesu amesema ya kwamba ni vigumu sana, ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbinguni. Petero akainuka akamwambia Yesu, Yesu, itakuwaje basi sisi ambao tuliacha ndugu zetu, wazazi wetu, wake zetu, mali yetu tukakufuata, maagano yetu ni yapi? Yesu akajua mjinga ameamka. Akamwambia hivi ndivyo ilivyo, ya kwamba kutoka wale ambao waliacha, akazirudia hizo vitu, akasema wao watalipwa kwenye ufalme huu na ufalme ujao.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nauliza, Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kutoka leo tuwekeni maagano na Mungu.
Amen.
Niangalie, uko pale, kuna mambo ambayo yanakusumbua, yana yamekuwa kero katika maisha yako, ungetaka kuyaona tena katika ndoa yako, wewe ambao uko na ndoa. Mengine ni ya kifamilia. Mungu anangoja mtu ambaye atasimama kwenye pengo kwa ajili ya watu wao. Kile kilifanya Mungu aweze kumtumia Yusufu na kumuinua kiwango ni kwa sababu wakati Mungu alipokuwa anamuita Yusufu, waliweka mkataba na Mungu akamuinulia fungu la ngano. Kwa Huo ulikuwa ni mkataba wa Mungu na Yusufu, ya kwamba hata upitie mambo gani, dharura gani, mimi nitakuinua kama mfalme na utatumikia ndugu zako. Akaonyeshwa mkataba wa mwezi na nyota zikiinama. Hao ama huo ulikuwa ni mkataba wa Mungu na Yusufu. Na wakati alipoingia Misri akauzwa na ndugu zake, hakujali. Alijua niko na mkataba na Mungu, ama Mungu ako na mkataba na mimi. Mnanielewa? Na alienda akainuka mpaka akawa kiongozi katika nchi ngeni ya Misri.
Amen.
Kama Mungu aliweka mkataba na Yusufu, si pia anaweza weka mkataba na wewe?
Amen.
Ni wangapi wangesema Baba, nataka mkataba kutoka leo?
Amen.
Mkataba wa utumishi, mkataba wa imani, mkataba wa kujitoa, mkataba wa kujituma, mkataba wa kuwepo. Maana tuliimba tukasema, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Huo ulikuwa ni mkataba. Na wakati mwingine tunamtumikia Mungu kama watu ambao hawaelewi, lakini kutoka leo nainua kizazi ndani yako, kizazi cha mkataba. Nainua mbegu ndani yako, mbegu ya mkataba. Ninainua madhabahu ndani yako, madhabahu ya mkataba. Baba, ninainua madhabahu siku ya leo katika maisha haya yangu na katika utumishi wangu, my Lord, ya kwamba kutoka leo nitakutumikia kwa mkataba. Nitakuwa mwaminifu kwa matendo, nitakuwa mwaminifu kwa usemi, nitakuwa mwaminifu hata katika kutoa, nitakuwa mkarimu. Huu ni mkataba ninaweka. Baba, nitakaposikia neno lako linahubiriwa, ninaweka mkataba ya kwamba nitalisikia. Ninaweka mkataba ndani ya moyo wangu ya kwamba kutoka leo, wapendwa, tuweke mkataba ya kwamba wakati nitahitajika katika utumishi nitakimbia, maana huu ni mkataba na mimi Bwana, maana wewe umeweka mkataba na mimi ya kwamba kutoka Januari ilikuwa mwaminifu, Februari, April, May, July, September, November, December umekuwa mwaminifu Bwana, umeona sababu ya kunifikisha Disemba. Naomba hata mimi Baba yangu ukubali mkataba wa moyo wangu, ukubali mkataba wa moyo wangu ya kwamba kutoka leo ukiniita niitike. Mkataba wa kukupa moyo wangu, mkataba wa kukupa maisha yangu, mkataba wa kukupenda, mkataba wa kukufuata, mkataba wa kukutumikia Baba yangu, mkataba Bwana wa kutoa mali yangu pia kwa ajili ya utumishi wako Baba, kama vile ulivyo mwaminifu na umetimiza neno lako, umeweka kiapo Bwana na ukaapa Jehova na jina lako ya kwamba hutaniacha wala hutanipungukia. Katika Biblia hili ni neno la mkataba, ni agano la kale na agano jipya, na limejaa maagano na mwanadamu ambao umeagana na sisi Jehova. Hata leo najua kwamba kuna maagano tunainua kwa ajili yako katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Wewe unapenda ya kwamba utatulinda tunapoenda na tunapoondoka. Si ni wewe umesema kwa mkataba ya kwamba hakuna fimbo iliyoinuliwa kinyume cha maisha yetu ambayo itafanikiwa kwa kazi yako Baba Mungu, Baba yangu, ya kwamba hakuna laana litakalofanikiwa katika kazi yake Baba. Hakika tumesongwa sana, lakini fimbo hazijatimiza mapenzi yake over our life, dear Lord. Tumesongwa na magonjwa Jehova, lakini agano lako bado linaishi ya kwamba wewe ndiye utuponyaye magonjwa na maradhi. Bado maagano lako Bwana linatimia ya kwamba Jehova unanena ya kwamba hata Jehova nitakawe ndiye mchungaji. Hilo ni agano ambalo umeweka katika Zaburi 23 juu ya maisha yangu Jehova, ya kwamba wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilinda ama uniongoza katika majani mabichi na kuninywesha katika maji ya utulivu. Hata ninapopita kando ya katika shimo la uvuli wa mauti, Baba, sitaogopa chochote. Hiyo ni agano la Daudi na wewe Jehova. Nami Baba unanitamania niweke agano kama hili na wewe katika maisha yangu ya kila siku. Mungu, inua wanajeshi katika ibada hii, inua wamama katika ibada hii, inua wazee katika ibada hii, ambao watainua mikataba kati yako na wewe, ambao watainua mikataba ya uaminifu, ambao watainua mikataba ya kukupenda, ambao watainua Dozeketabazata patoreketanazoka. Tuinukeni, tunyanyukeni kwa miguu, tusimame tafadhali. Naomba enda mbele za Bwana, weka mikataba, chukua dakika mbili ama tatu, mwambia Bwana, naweka mkataba ya kwamba nitakupenda mashakataya, ya kwamba nitakutumikia, ya kwamba nitakuwa mwaminifu Bwana. Sielewi kwa nini nikaiona Disemba hii. Nimewazika wengi ambao nimewazika mwezi wa Januari, Februari, mwaka umepita, lakini bado niko hai. Riba shiti magoza mamoteke ribagandoza rabozi ya bakai miti rimakato zipaya. Enenda mbele za Bwana, mnene kwa lugha yako katika jina la Yesu Kristo. Tambua mikataba ambao Bwana amefanya juu yako, tambua ulinzi ambao amefanya kwa watoto wako, tambua vile ambavyo amefanya kwa jamii yako, tambua vile ambavyo amefanya kwa kanisa lako, tambua vile amefanya kwa mzee wako, tazama vile amefanya kwa wake zako. Hey, fungua mdomo wako mwambie Baba, ninajua unanipenda. Baba, ninajua unanijali hivi. Baba, ninajua kwamba unanilinda hivi. My God and my Father, ndio maana sijaondolewa na mapenzi ya shetani kwa sababu ya mkataba ambao umekuwa nao juu ya maisha yangu. Ndio maana sijafedheheka, ndio maana sijaibika, ndio maana bado ninasimama, ndio maana bado ninaamini. My God and my Father, ni kwa ajili ya mkataba wako na mimi. Nami leo ni nani? Mimi ni nani baba yangu nikose kukupa mkataba? Mimi ni nani mashekeba wakote rimagandeza ripariako dinaka yepekete zinakoda bukutika shekabaya miyakuzi linakaya bakundi ya katosa patarita na kamonoza mitika riki minoi mayaka rabakotaya mariando zibalita riki makatazeta masheke beketeyanda moroko zibashata ripakataniza miakabagoziaka matari magoziaya miti kimakataza matakazatadianda mayanda mokozebeshe ripakatarika miandereketeshata miakozoboshata manakandeleka ribakandeketa rabakandamaza rimasheteribaza mazokozidinya rabakandakaza bakandekezikita ripokonekenekaya riandariakaraba mairiboshataraga rabakandibakaya ramazokozimanene ribikiti ribakoy rataniakadia mitigana kazete rapata rinanana rinakata zipo yanyia mokoya rianakai makai riakananze manaya maikoni manana rabata nakata. Yes, Lord, my Zika, my child, it is all in my soul, it is all in my heart, it is all in my spirit, it is all in my life. It is well with you, Lord. It is well with you, Lord. It is well with you in my heart. It is well with your work. It is well with your service. It is well with my going and my coming back, my Father. I just be faithful. I just be available. I just be available. I'll just be there. I'll just hear your voice. My Shaki Maganzoda. My Lord and my Father, hold me with your hands, oh God. Today I just want to be with you. I just want to live near you, Lord. Baba, natamani kuishi pamoja na, natamani kushiriki na wewe, natamani Baba kukutumikia, natamani Baba Macheya Raba sana na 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 Reandoro de mana mashaka. My Lord. Mani na na na. My Lord, kama nimekosea nisamehe. Kama nimeenda kinyume cha mapenzi yako naomba msamaha. Kama nimesahau nikumbushe baba yangu.
Hapa sikujua ungekuwa mwema hivi. Sikujua ya kwamba Bwana ungenifikisha hapa. Sikujua ya kwamba Bwana ulikuwa na siri hii. Sikujua ya kwamba Bwana unanipenda hivi. Sikujua ya kwamba unanijali namna hii. Uinuliwe mfalme, uinuliwe milele Baba yangu. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu Baba. Oh, hallelujah. Asante Baba yangu. Asante Baba yangu. Ai, ai, ai. Ah, ah, ah. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu maishani mwangu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, wewe tu katika maisha haya una nafasi ya kwanza hapa Bwana, ni wewe Baba, katika utumishi wangu wote Baba, na ni wewe kwenda kwangu na kurudi, mkataba ni huu, ni wewe. Nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ni wewe, ni wewe tu Bwana. Wewe umenilinda Baba tu Bwana, umekuwa mwaminifu, ni wewe Bwana. Na mimi naweka mkataba kwako Bwana, nimeamua na kusema ni wewe Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, maana siwezi peke yangu.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Haleluya. Siwezi bila wewe, siwezi
Tena
tena.
nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Najua kuna watu ambao wangetaka kufanya upya mikataba yao na Mungu. Kwa maana unapoangalia yale ambayo umwahidi Mungu, kuna mengi tumekosea. Lakini kama ingewezekana, Bwana ufanye upya mkataba mpya na maisha yangu. Maana nilipokuwa ninaokoka nilikuwa natamani sana kufanya kazi, lakini nimelegea. Naomba tu Baba yangu nipokee mara tena na ufanye upya mkataba wangu na wewe Jehova. I just need this, oh God, ya kwamba ukafanye upya mkataba wangu na wewe Jehova. Nataka tu tuweze kusonga hapa tuombe kwa pamoja tu. Njooni wale ambao wangetaka kufanya upya mikataba yao na Mungu, njooni tuombe hapa mbele. Kimbieni hapa kwa madhabahu tuombe pamoja. Wale wako nyuma, kama ungetaka kusema kutoka leo nimeamua, aya, Nitaweka mkataba wangu mpya na Mungu. Watumishi wa Mungu, tusimame hapa tuweze kumwakilisha Bwana tafadhali. Oh my God, tumesonga mbele zako, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, nasongea mbele zako Bwana wa mabwana, nasongea mbele zako Bwana. Oh, inua mikono, nimefika, nimefika mbele zako Bwana. Uko umefunga macho yako, nimefika, nimefika mbele zako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wanao hawa wanataka upya wa maagano, wanao hawa wanataka upya wa mkataba, wanao hawa tunawainulia mikono kama watumishi wako, na maana watumishi wa Mungu tuinue mikono.
Ndiyo Yesu.
Baba, hawa tunawanenea baraka over their life, ya kwamba kutoka leo hawatashindwa tena na shetani. Nguvu za giza zenye maelewano na mioyo yao, nguvu ambazo zinapambana na uhai wao, nguvu ambazo zinapambana na afya zao, nguvu ambazo zinapambana na wokovu wao. Leo Baba Mtakatifu, tunaamua ya kwamba tunawatenganisha na uwezo wa giza na mamlaka ya kuzimu against their life. Na siku ya leo tunawapa haki ya kusimama tena mbele za kiti cha enzi Baba, bila mashtaka yoyote.
Jina la Yesu Kristo. Kwenda magonjwa kila roho za kufariki inateketeza kila roho zote kwa jina la Yesu.
Jehova Mtakatifu, ambayo tumeshtakiwa leo, tunatubu katika jina la Yesu na tunaomba in the mighty name of Jesus. Wewe ambao unafanya upya mioyo yetu, wewe ambaye unafanya upya wokovu wetu, wewe ambao unatutia nguvu mpya Jehova, tunaomba in the mighty name of Jesus, kuanzia saa hii tupate neema, kuanzia leo tupate mafanaka, kuanzia leo tupate fadhili, kuanzia leo tupate kuwakilishwa mbele zako na mbele za kiti cha enzi in the mighty name of Jesus.
Inapanga tonda lebo inateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ya Bwana. Yesu neema mkataba wa mioyo yetu. Yesu ponya roho zote ambazo zinapingana teketeza kila roho ambazo za kila roho rabaseseka Yesu, inateketeza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaponya kila roho inateketeza kwa jina Rebo sakatora kenta rabasaika.
Badilisha hali ya mazingira, badilisha hali ya usemi, badilisha hali ya matendo. Kutoka leo ingia katika moyo, katika kilindini cha moyo, katika mawazo haya, in the mighty name of Jesus. Twakuinulia madhabahu
Yesu simama Bwana, sikia maombi haya, sikia maombi haya Yesu, nenda ukasikie maombi haya Yesu.
ujuae kutenda tenda, maana wewe ni mwaminifu. Ninawabariki makatarama, ninawabariki mashata, Baba watende in Jesus name.
Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo.
Thank you Jesus. In Jesus name. Tushikane mikono tulio hapa mbele tafadhali, tukiweza naomba tushikane mikono kwa ishara ya umoja. Watumishi tushikane mikono kwa ishara ya pamoja. Tunaacha maagano katika madhabahu hapa. Tunaacha maagano ya kwamba Bwana atalinda hili kanisa. Baba atainua kipaji na baraka kinyume cha vita ambazo zimeinuka na zimeinuliwa. Baba anaenda kuandaa na kutengeneza. Haya ni maagano. Maana Bwana kuna watumishi wamevumilia, wengine Bwana wamenyamaza kimya, walikuwa na uwezo wa kuongea hawakuongea. Leo naomba ya kwamba katika jina la Yesu, wewe wainulie mkataba, inua mkataba katika kanisa hili, inua mkataba katika madhabahu haya, inua mkataba katika utumishi wa madhabahu haya, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana.
Hawa wamama hawataangamia, hawa wazee hawataangamia, mtumishi wako hataaibika. Lakini Baba, madhabahu ni hapa, tunaweka mkataba, mkataba wa uaminifu, mkataba wa umoja, mkataba wa ushirika, mkataba wa utiifu, in the mighty name of Jesus.
Sababu Mungu sikia hayo.
Na katika umoja huu twaomba ya kwamba wewe Bwana utende, uwainue wazee, uwainue wamama, wainue katika viwango.
Wewe utakauta. Yesu ukatende, Yesu ukatende, Yesu ukatende, Yesu ukatende, Baba ukatende, Yesu ukatende, Yesu ukatende, kwa maana hakuna Mungu mwingine, hakuna awezaye kutenda kama wewe Bwana.
Huu ndilo ombi letu, wainuliwe viwango, wainuke Jehova, washinde vita zao. Baba, ninaomba baraka zako ambazo ziko mahali pa siri zikaweze kuwafikia in the mighty name of Jesus.
Yesu Mtakatifu, sikia na ukatende Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Shekamazata. Neno Bwana limesema,
Ubarikiwe Yesu mwaminifu. Ubarikiwe Bwana mtendaji mkuu.
Baba, umesema siri zako ziko na wale wanaokucha, na utaweka maagano pamoja na wao.
Yesu.
Naomba katika jina la Yesu, wajulishe hawa siri zao, wajulishe hawa siri zao, wajulishe siri zao, wajulishe siri zao. Baba, wafunulie siri zao, nifunulie siri zangu Baba yangu.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Tuweze kuomba pamoja tafadhali, in Jesus name. Hallelujah. Tunyamaze tafadhali. Thank you Jesus. Sema nyuma yangu, sema Bwana Yesu, kutoka leo nimefahamu kuna siri ambazo umewawekea wanaokucha Bwana. Naomba ya kwamba mimi, maana ninakupenda, nijulishe siri za maagano yangu, nifunulie siri za maisha yangu. Na kutoka leo nimeamini na kuamua ndani ya moyo wangu ni mkononi mwako, yote yatendeke kwa utukufu wa jina lako. Over my life kutoka leo, katika maisha yangu kutoka leo na siku zijazo, najiacha mikononi mwako. E Bwana, ninyanyue, enda nami hali nimeanguka, niinue. Mahali nahitaji baraka, nibariki. Mahali pa neema, achilia neema. Na mahali pa kuhitaji fadhili, unifadhili tu. Naomba unifadhili, nifadhili na baraka za miaka yangu. Nifadhili na neema ya miaka yangu. E Baba, hilo ndilo ombi langu katika uaminifu, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen, amen, amen.
Amen. Jina la Bwana likapate kubarikiwa. Katika uwepo huo huo, naombe kila mmoja akapate kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu amemtumia mtumishi wake, ameongea na wewe, ameongea na mimi. Mungu ametufundisha, Roho Mtakatifu ametufundisha, ametuhekimisha. Naomba kila mmoja akapate kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Huenda nilikuwa sijui kuweka mkataba na Bwana, lakini Roho Mtakatifu amemtumia mtumishi wake